Tumepata pigo. Kanisa Katoliki tuko jane, hatuna Baba Mtakatifu, hatuna wala hakuna ambaye anaweza kumsubstitute, yaani kushika nafasi yake akachagua, yaani tukasema kwa vile ameondoka sasa basi labda mtu fulani ndiye anayeshikilia nafasi ya Baba Mtakatifu, nafsi ya Baba Mtakatifu mpaka tumpate mwingine. Hakuna, hatuna Petro. Petro ni mmoja tu. Sasa Kanisa Katoliki na tuseme ulimwengu mzima, kwa sababu reference, rejeo kubwa la ulimwengu kwa kweli ni katika Kanisa Katoliki, na daima linamwangalia Baba Mtakatifu kama Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hatuna Baba Mtakatifu, tuko jane katika maana halisi, hakuna substitute. Kwa hiyo hilo lituguze na lituingize kwenye sala. Ni kipindi cha hatari sana. Hatuna Petro, hatuna Kristo. Kristo ambaye hakuna yule ambaye ameshika nafasi ya Kristo hapa duniani. Kwa hiyo hilo lituguze, tuone kwamba tusifikiri kwamba pamoja na kwamba tuko huku vijijini tuko sawa sawa, hatuko sawa sawa. Lazima tuanguke magotini tumwombe Mwenyezi Mungu sana atujalie usalama katika kanisa lake takatifu wakati huu ambapo kanisa halina Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nazo nguvu za kuzimu hazitaliweza. Sasa hizo nguvu za kuzimu zikituamkia kipindi hiki zitatufikisha wapi? Tumwombe Mungu, sala zetu ziweke beria isitokee. Hilo lazima liwe vizuri, kwa sababu wakati mwingine tunapoona tuko na Baba Mtakatifu tunaona kwamba ni mambo ya kawaida tu. Hatunaye Baba Mtakatifu. Kama jimbo la Moshi limempoteza askofu, Baba Mtakatifu anaweza kuagiza mara moja, naomba askofu wa Same ashike pale, au wa Arusha, angalie jimbo. Lakini sio hata kama kuna mtu ambaye anaweza kupokea barua lakini hawezi kuwa Baba Mtakatifu. Hatuwezi kuwa na Petro wawili kwenye kanisa.